Tuamini na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao umetuandaa kwa sababu ya kulisikia neno lako. Mtumishi wako anayeenda kusimama ni mwanadamu, lakini namkabidhi mkononi mwako kwamba Mungu, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu ambao ni msaidizi, utamsaidia kuweza kufanua hili neno kulingana na neno, amin, kulingana na uwezo wako. Na ombi langu kwamba sasa hivi kwamba neno hili likaweze kuwa mbegu njema katika mioyo zetu kwa kuweza kutubariki, kutuinua na kuweza kutujenga. Maana umesema kwamba kwa hakika neno lako ni taa katika miguu yetu, kwamba leo hata siku hii ambayo ni ya wanaume, naamini kwamba ujumbe huu utatujenga sisi kama wanaume, pia na kina mama, watoto na vijana. Asante kwa sababu najua umetenda, ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba, na kila mmoja aseme amen and amen. Tumpe sadaka makofi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa ndugu Tom Juma. Ukipenda hivyo niite hivyo, maana hilo jina napenda. Amen. Yesu alisema wale wanamwamini Baba ndio ndugu zangu, ndio mama zangu, ndio dada zangu. Amen. Tunaanza somo letu kwa haraka kama gari la moshi. Amen. Kichwa cha maneno ya leo inasema hivi: mume ndiyo mbegu ya Mungu. Narudia tena, mume ndiyo mbegu ya Mungu. Tufungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo chapter 1 and verse 11. Tunasoma mstari mmoja tu peke yake. Mtu atanisaidia Kiswahili baada ya mimi kusoma na Kiingereza tafadhali. Mwanzo chapter ya kwanza mstari wa 11. Kila mtu yuko hapa? Inasema hivi. Atakayesoma kwa Kiswahili pia jitayarishe. Inasema hivi: Then God said, let the earth bring forth grass, the herbs that hedge the seed, and the fruits trees that hedge the fruits, according to the kind whose seed it itself to accomplete. Hadi kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili tasoma kwa uwezo wa Bwana, anasema hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Amen.
Amen.
Nilipokuwa nikitafakari juu ya neno hili, ilikuwa Jumapili iliyokwisha, niliposikia wito wa kwamba mimi nitahutubu ama nitahubiri katika kipindi hichi cha kongamano la wanaume, nikaanza kufikiria Mungu anatuchukua wanaume namna gani? Amen. Mungu anachukua wanaume kuwa mbegu. Na ukiona mwanzo wa kitabu cha Biblia, Mungu aliumba vitu vyote, ndio akaona ni vyema kuwe na mlinzi hivi vitu vyake. Amen. Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu, akampatia mamlaka yote juu ya vitu vyote vilivyoumbwa. Amen. Na baada ya hapo Mungu alimwachia mwanadamu hekima ya kuamua baya na zuri. Na kabla hayo yote pia alimwambia usifanye hili, na ukifanya hili hekima yako itapotea. Amen. Kwa hivyo mwanadamu akaasi. Alipoasi, upeo wa Mungu ukamtoka. Amen. Kwa hivyo naambia ndugu zangu ya kwamba hapa kuna changamoto moja, kila mwanadamu Anayepata urudisho kwa Mungu ni kwa kuokoka. Amen. Huwezi kusema kwamba wewe ni Mkristo, utakuwa Mkristo jina tu. Nasema hivi, mwanamume kamili ambaye amesimamishwa na Mungu, Mungu amemuumba na akamfanya mume. Amen. Majukumu yake ni kusimamia mambo yote ya kiulimwengu. Amen. Hata ukapata watu wanagawanya ardhi, utapata mwanamume ndiye anagawanya ile ardhi. Amen. Kwa hivyo ni kiongozi huyo mwanamume. Lakini ajabu moja, Mungu anasema ameaibishwa na mwanamume. Mungu anasema hivyo, wanaume wamemwaibisha Mungu. Kwa hivyo mimi naomba wanaume wote wa chapel hii waanze kutubu na kumrudia Mungu. Amen. Kwa namna ile Mungu alijuta. Tusome tena Mwanzo 6:6. Mwanzo 6:6. Mstari mmoja tu.
Mwanzo 6:6 lasema, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Endelea.
Kuendelea mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, wanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Haleluya.
Amen.
Ukikumbuka huko utapoenda hivyo utapata kwamba Mungu alitimiza ahadi yake kumaliza mwanadamu na viumbe vyote kupitia kwa hadithi ya Nuhu. Amen. Baada ya hapo, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye huruma, wanasema hasira yake ni chache, wingi wake ni huruma. Akamtuma tena Yesu Kristo kukomboa ulimwengu ama kufanya urudisho wana mwanadamu na Mungu. Amen. Kwa namna hiyo Mungu bado akasimama vile vile. Yesu akatuonyesha njia ya kurudi kwa Mungu. Amen. Sasa kurudi kwa Mungu ni kutubu ya kwamba mimi naitwa fulani, nakiri dhambi zangu. Amen. Kila anayezaliwa na mwanadamu ana dhambi ya mauti. Kila anayezaliwa na mwanadamu ana dhambi ya nini? Ya mauti. Kwa hivyo lazima ukiri ndio upeo wa Mungu upate kuwa na wewe. Haleluya. Kwa hivyo anasema vipi? Mungu bado anamtegemea mwanamume kwa mambo yote. Sana. Anaongea na wanaume na anaongea na wanawake. Lakini kuna mahali gani katika Biblia uliona Mungu akikusanya kongamano akiongea nalo? Mungu anafanya kazi na mtu, na huyo mtu sana sana ni mume. Amen. Akitoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa katika nchi ya Misri, alimtumia Musa kuzungumza na wale watu kwa niaba yake. Amemtumia watu kama Abrahamu, mtu kama Daudi, mtu kama Paulo, mtu kama Joshua, au ni mashujaa ambao Mungu aliwatumia kufikisha habari fulani ama jambo fulani. Kwa hivyo mwanamume yafaa hawe tayari saa yoyote kuitwa kwa mwito wa Mungu. Amen. Sasa mwanamume yule hajakiri ya kwamba yeye ni mwenye dhambi akapata upeo wa Mungu, kusema kweli unapoteza wakati wako. Amen. Manake kengele ikilia, wanaoingia darasa wataingia, wewe hautaingia, utakuwa huna tikiti. Kwa hivyo nasema nini? Nasema kwamba wanaume wajikusanye pamoja kwa ajili ya maombi. Amen. Ni maombi tu peke yake yanaweza kufanya mume awe mume kamili. Ni maombi tu itafanya mume amheshimu mke wake, aheshimu na watoto wake. Ni maombi tu itafanya mtoto asiitwe mbwa. Ni maombi tu mtoto ataitwa kichwa kama mjombako. Ni maombi peke yake atakuzuia. Lakini kama una maombi, hauna mwelekeo. Je, tutafanya nini tupate maombi? Mungu ameweka watumishi wake wanaitwa wachungaji.
Amen. Kila sehemu kile utapata mtu anaitwa mchungaji. Mungu amekuja kwa ajili yako kukufundisha neno ili ujue mlango wa kuingilia. Amen. Ujue mlango wa kuishi. Kila kitu tunachofanya tuna kizuizi. Amen. Kuna kizuizi. Tusome tena chapter nyingine, Mathayo 10:16. Mathayo 10:16.
Neno la Mungu lasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Amen. Askari awe askari mpaka achukue mafunzo. Amen. Nimesema askari awe askari mpaka amefanya kitu inaitwa pass out. Amechukua mafunzo na akahitimu, anaitwa askari. Hata wewe mtumishi wa Mungu ambao unasikia una wito, lazima upitie mahali pa kurekebishwa na kutengenezwa kuwa kamili. Sasa hapa wanasema ya kwamba wanaenda. Amen. Kama hujafundishwa basi itakuwa ni tabu sana. Ndio tunaona mchungaji anang'ang'ana, nendeni nje mkavute kondoo, hamtapata, maana nyinyi wenyewe hamjui step ya kwenda. Amen. Hujui utaanza vipi. Lakini ukapata mafundisho hapa, alafu utatoka utakuwa una kitu cha kusema. Amen. Ndio mimi nasema hivi, wanaume tukue katika roho, tuwe na fellowship. Tuwe na fellowship ya kiume. Tujue responsibility zetu kwa kanisani. Maanake hakuna mahali pameandikwa ministry ama huduma ya wanaume. Maanake wanaume wenyewe ni huduma tayari. Amen. Lakini kuna mahali pameandikwa huduma ya wanawake. Maanake Mungu ameumba wewe kuwa mbegu, na mbegu lazima izae. Amen. Kama haizai basi ni tasa. Na katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati inasema kwamba hakutakuwa na tasa wala mnyama wenu atakuwa tasa. Kwa hivyo kuwa tasa si kiungu, ni kimakosa imefanyika mahali. Amen. Kwa hivyo wanaume tuangalie pale tuko pale pazuri mbele za Mungu. Lazima tuwe na mkutano wetu wa kukutana, kufundishana jinsi tuketi na watoto wetu na ume zetu. Kama vile pastor amesema, kama mimi nilifika standard 2, wacha mtoto wangu afike form 4. Amen. Na kama nilifika form 4, wacha mtoto wangu awe na at least bachelor. Amen. Na mtoto wake awe na PhD. Ndio familia inakuwa. Mungu anasema will grow glory to glory, glory, lakini hatuji chini. Amen. Kwa hivyo napatia changamoto ya kwamba kama hatuna, tuanze kuja kwa mafunzo ya kiume na mafunzo ya manake wanaitwa nini wa administration wanaitwaje kwa Kiswahili? Administrators. Watumishi, wakilishi, administration. Wakilishi. Aha. Nimepata ile swali. Hata saa ingine kazi inazidi. Waweza kuwa wewe ni baba nyumbani lakini huna mamlaka ya uelekezaji ama administration. Amen. Tukija pamoja tutafundishana. Amen. Labda hata hauna mpango zako za hela. Labda una mpango hata na watoto, hukupangia hata watoto karo, lakini uko na pesa lakini hukuwapangia. Kwa hivyo unangoja ukipata ndio unapeleka shule. Ukikosa wanakaa. Hiyo sio tabia mzuri. Tabia ni nzuri kama una mipango. Musa alikuwa kama sisi, lakini watu wa Israeli walipewa na Mungu, walishindwa kuwatawala. Lakini Yethro ambaye ni mkwe wake akaingilia katikati, akamwambia hawa hutawaweza, huwezi kuwa hakimu tena, wewe mwenyewe ndio baba, ndio kiongozi, gawanya mamlaka. Amen. Kwa hivyo hata wewe nyumbani uzaganya mamlaka, ukaona kazi inakuwa rahisi. Amen. Wacha kufanya Mama anangoja mpaka utoke kibaruani ndio utoe pesa ya chumvi. Amen. Wewe huna mpango. Amen. Tunakimbia, tunamaliza kitabu chetu cha mwisho.